Hakuna haja ya kwenda huko unapotaka kwenda.
Kwani wewe unafahamu mimi naenda wapi?
Ndiyo. Chite, hiyo kazi unayotaka kwenda kuifanya mimi tayari nimeshaimaliza. Hivyo unaweza kwenda kupumzika.
Ina maana wewe umeshamuua yule mzee?
Ndiyo, nimemuua.
Vipi, imekuwaje?
Mimi nishamaliza kazi.
Umemaliza kazi kivipi?
Mimi nishamuua yule mzee. Yes, alifanya muuaji. Aenda akakutana na uuaji wenzio.
Da, rafiki yangu Abi, mimi nadhani sasa mwiba umechomoka, maana kikwazo kikubwa ilikuwa ni yule mzee Sha, na sasa ameshakufa. Mimi ningeona ni bora tu ukaenda nyumbani kwako.
Ni sahihi unachokisema mchungaji, lakini bado kuna mtu bado ni kikwazo.
Mtu gani huyo?
Sabrina.
Oh, Sabrina. Ni kweli nafahamu, lakini wewe ulikuwa na matatizo na mzee Shayo na si Sabrina. Sasa Sabrina atakufanya nini?
Usichokijua mchungaji, Sabrina ni hatari kuliko hata mzee Sha. Yaani ni bora ukutane na mzee Sha kuliko Sabrina.
Mimi nadhani huo ni wasiwasi wako tu, lakini sioni kama kuna tatizo juu ya Sabrina. Na mimi ni rafiki yako na mambo mengi tumeshirikiana wewe,
Ila mchungaji, wasiwasi ndo akili.
Na kuomba uende. Mimi nitakuwa nyuma yako kwa kila hatua, nitakusimamia. Abi, nenda nyumbani.
Hapo mchungaji, itakuwa ni ngumu. Mimi siwezi kunyanyua mguu wangu hapa na kuondoka mpaka nihakikishe Sabrina amekufa.
Oh. Ah.
Hivi Sabrina, kulikuwa na haja gani ya kufanya haya yote?
Nimekuita hapa unisaidie na sio kunijaji.
Mimi sijakataa kusaidia, lakini kuna haja gani ya kufanya haya yote?
Mimi nataka kujua utanisaidia au la.
Sawa, acha nilifanyie kazi. Hivi wewe, kwa nini unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu?
Ni kweli mimi hanihusu, wewe yanakuhusu?
Yanihusu yasinihusu. Kwa nini unapenda kuingilia vitu vya watu?
My God. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hivyo popote kwenye uonevu lazima nisimame kati kwa ajili ya kutenganisha kati ya ubaya na uzuri. Hivyo sina mipaka.
Unaleta dharau kwa sababu hujui unaongea na kiumbe cha aina gani.
Mtu mzima huwa sitishiwi nyau.
Unaleta dharau eh? Ngoja nikuoneshe.
Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Toka katika jina la Yesu. Yes, achilia. Una mamlaka, una mamlaka, Achilia, nateka nguvu, nateka nguvu, toka katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante mfalme wa amani.
Ile kazi ulionituma kwenda kuifanya imenishinda.
Imekushinda au hautaki kunisaidia?
Sio kama sitaki kusaidia, bali yule mtu ulioenda kushindana naye hana nguvu za kawaida.
Nipe mkono wako.
Mungu yeye hajawahi kukosea. Kila anachokifanya ni haki. Kwa maana yeye ndo anafahamu siku yako, yeye ndo anafahamu siku yangu, yeye ndo anafahamu siku ya mtu yeyote. Kwa hiyo hichi kilichotokea kwa upande wetu ni ibada. Nikuombe tu Nino, emchukulia kama mawaidha. Si unanielewa? Kwa hiki kitu ambacho kimetokea hapa, wewe ukiendelea kulia, ukiendelea kunyong'onyea, ukiendelea kusononeka, ina maana unakufuru, unamkosea Mungu. Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameagiza ya kwamba inapotokea kitu kama hiki, yani mtu amefariki, tunatakiwa tumuombee na sio kumlilia. Tunapomlilia sana marehemu, ina maana tunakufuru Mungu, kana kwamba Mwenyezi Mungu amekosea kuchukua kiumbe wake. Sio jambo zuri. Kwa mimi nikuombe tu uwe na subira. Si umenielewa? Kuwa na subira mpenzi wangu.
Nimekuelewa. Lakini unajua sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Maana baba yangu ndo alikuwa kila kitu katika maisha yangu. Sina mama mimi. Nilikuwa namtegemea baba tu. Na unajua kabisa ndugu zetu wote wametutenga. Haya, sasa hivi nimebaki mwenyewe. Hivi unafikiri mimi nitaishije?
Pole sana. Lakini nikwambie kitu tu. Acha kujikuta mpweke. Acha kujikuta kama vile wewe ni yatima sana. Si umenielewa? Mimi nipo kwa ajili yako. Huwezi jua mimi nimeletwa kwako kwa ajili gani. Mimi nitasimama kama mume, lakini pia nitasimama kama mzazi kwa upande wako wewe. Kwa sababu mama yangu mimi atakuwa ndo mama yako, baba yangu atakuwa ndo baba yako. Kwa hiyo acha kujiona uko mwenyewe. Mimi nipo kwa ajili yako. Umenielewa mpenzi wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Tuendelee kusafisha. Ah, Profesa.
Na kuona mzee wa Kitonga, mambo ya mseleleko haya.
Ah, hamna. Ni vile tu unajua yule binti sasa hivi yuko peke yake pale. Kwa hiyo kumwacha peke yake pale sio kweli, lazima tumpe kampani kidogo, si unajua?
Kwa nini usingemchukua ukaenda kuishi naye kwako, ukampa hiyo company mpaka wewe uende ukakae pale?
Ah, Profesa bwana, wewe mwenyewe unajua mimi pale nimepanga. Na hivi ninavyokuambia, kodi mwezi huu inaisha. Yaani kama vile mbuzi kafia kwa muuza supu tu. Kwa hiyo acha mimi niende pale nikaishi naye yule mtoto ili nimweke sawa.
Chite, mimi nikwambie tu, kwa yule binti ni mdogo sana, na hapa duniani sasa hivi hana mtu yoyote yule wa kumfariji zaidi yako. Ishi naye vizuri.
Mimi nimekuelewa Profesa.
Na nikuahidi tu nitafanya utakavyo.
Na chengine, nilivyoondoka kijijini nilikuachia usia kuwa ubadilike, lakini haukuweza kubadilika Chite. Kwa sasa hivi ombi langu, naomba ubadilike na uachane na kila kitu ambacho unaona hakistahili katika hii dunia. Alafu ufanye haraka sana umuoe yule binti, kwa sababu mnapofunga ndoa kuna neema nyingi zitaongezeka kati yenu.
Sawa, nimekuelewa Profesa. Nitajitahidi sana.
Vipi huo mfuko? Ndo unaama?
Ndo naama hivi. Ndo naenda kwake.
Sasa kwa nini usingekodi hata keli ili uame kwa urahisi?
Keli tena? Mimi mwenyewe hapo mwili wenyewe unavyoona ukeli. Na hapa ninavyokuambia hivi, nikienda nikishusha mfuko, nikirudi narudia masofa. Labda kama wataka kunisaidia hata godoro.
Unaweza ukaenda kuchukua mwili wa mdogo wako sasa ili ukaustiri.
Profesa, tulishamstiri mara ya kwanza na sasa hivi inawezekanaje?
Mwanzo wa kufa mlistiri kivuli chake, lakini kwa sasa ameshakufa.
Sawa, tutamstiri kwenye lile kaburi lake au tuchimbe lingine?
Ni vyema zaidi mkichimba lingine, kwa sababu mkienda kumzika pale pale yanaweza akajirudia haya yaliyotokea.
Asante sana Profesa, asante sana, maanake umenisaidia. Nilikuwa namhofia sana Sabrina, nilikuwa sina amani kwa ajili yake, ila nashukuru kwa kuweza kunisaidia.
Kusaidia watu mimi ndo majukumu yalionileta hapa duniani. Mimi nikutoe shaka hawa. Kwa sasa hivi utaishi maisha yako vizuri zaidi, na Mungu atakujalia, utapata mume atakuoa na mtapata watoto bora wenye akili pia.
Kwa hiyo Profesa, kwa sasa hivi hamna adui yoyote yule ambaye anaweza kunizuru?
Hakuna adui yoyote ambaye anaweza kukuzuru, na kama ikitokea yupo ambaye anataka kukuzuru, basi mimi nitajitokeza haraka sana na kumwangamiza. Mimi niwashukuru tu toka mwanzo tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Asanteni kwa ushirikiano wenu, nawapenda sana.
Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu mmoja, Profesa, mlinzi wa watu. Alitoka kwenye mwanga wa siri, amebeba nguvu ambazo wachawi wanazihofia. Kila kijiji kinamtaja kwa sauti ya tumaini, kwa sababu anasimama pale ambapo